Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Janet Magufuli, Mheshimiwa Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Geita, wanafamilia na wanachato mliopo, ndugu wananchi, mabibi na mabwana. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya shughuli hii ya kumkumbuka na kumwenzi marehemu Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano. Kutokana na alama alizoziacha marehemu Rais Magufuli kwa maendeleo ya taifa letu pamoja na namna ya kifo chake kilivyogusa na kusononesha nyoyo za Watanzania, inaonekana kama vile kifo chake kimetokea wiki chache zilizopita na sio mwaka mmoja uliopita kama ilivyo uhalisia. Kwa hakika Watanzania tunaikumbuka kwa majonzi makubwa siku kama hii ya leo ya tarehe 17 Machi mwaka jana, wakati tulipopokea kwa mshtuko taarifa ya kifo chake. Vile vile tunakumbuka namna shughuli mbalimbali za maombolezo, ibada za sala kwa ajili ya kumwombea na namna ambavyo taifa letu lilivyokuwa limegubikwa na majonzi makubwa wakati wa kufanya mazishi yake hapa Chato tarehe 26 Machi mwaka jana. Watanzania tutaendelea kumkumbuka na kumwenzi marehemu kwa kuendeleza falsafa na maono yake pamoja na mambo mazuri yote aliyolifanyia taifa hili kwa ajili ya maendeleo yetu. Tutaukumbuka uongozi wake uliokuwa umetawaliwa na busara, umahiri na ujasiri. Tutaendelea kujifunza kutokana na historia yake kwa kutumia nadharia mbalimbali alizotuachia kama katika nyanja za kisiasa, kiuchumi na ustawi wa jamii. Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa na ndugu zangu wananchi, wakati tunamkumbuka, kumwenzi na kumwombea dua marehemu Rais Magufuli, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa mrithi madhubuti, shupavu, mwenye nia thabiti, uono na ujasiri wa kuendeleza mambo mazuri aliyoyaacha marehemu pamoja na viongozi wengine wa taifa letu wa awamu zilizotangulia katika pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kauli mbiu uliokuja nayo baada ya kurithi kiti cha marehemu inayosisitiza kwamba kazi iendelee ni ushahidi wa dhamira yako ya kuendeleza mambo mazuri aliyotuachia marehemu na viongozi waliotuongoza kabla yake. Kwa hivyo, ni jukumu letu sote wa Tanzania kuendeleza kazi hiyo kwa kadri ya uwezo wa kila mmoja wetu. Ni wazi kuwa kauli mbiu hiyo ni njia bora ya kumwenzi marehemu Dr. John Pombe Magufuli, tukiwa leo tunaadhimisha mwaka mmoja tokea alipotutoka. Kwa hivyo, kwetu sote wa Tanzania, njia bora ya kumkumbuka marehemu kwanza ni kuendelea kuchapa kazi kwa kuzingatia misingi ya uwajibikaji, uzalendo na uadilifu. Kwa umoja wetu, tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunaendelea kumwenzi marehemu kwa kupiga vita vitendo vya rushwa, ufisadi, uzembe na ubadhirifu wa mali ya umma, mambo ambayo aliyasimamia kwa nguvu zote wakati wa kipindi chake cha uongozi. Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa na ndugu wananchi, kazi iendelee kwa kuendeleza yote mazuri yaliyofanywa na marehemu katika masuala muhimu na mazito yanayohusu maendeleo ya nchi yetu. Tuendelee kuhakikisha kuwa tunakuwa na matumizi bora na endelevu ya rasilimali tulizobarikiwa kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Tumkumbuke marehemu Rais Magufuli kwa kuendeleza misingi ya umoja, upendo na mshikamano miongoni mwa Watanzania bila ya kubaguana kwa kabila zetu, dini zetu, rangi zetu au sehemu tunazotoka. Mheshimiwa Rais, wageni waalikwa na ndugu wananchi, katika siku ya leo ya historia nawafikishia familia, ndugu, jamaa na marafiki, wananchi wote wa Chato na Watanzania na sote tuliohudhuria hapa kwa ujumla, salamu za upendo kutoka kwa ndugu zenu wananchi wa Zanzibar. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Dr. Magufuli mahala pema peponi. Amin. Asanteni sana kwa kunisikia.